Sikia kitu iko.
Sadali nipe kijiti na njiti nwashe.
Kuna kitu mimi nataka niongee.
Sadali nipe kijiti na pepa nchome.
Kuna kitu mimi nataka niseme.
Kuna mtu ananitia stress maumivu.
Kinachonitesa nahisi ni wivu.
Mimi nampenda yatajali usikivu.
Moyo wangu kauchoma karachia majivu.
Kasema ni mwachana mpenzi wake.
Simfuate ni mwache atulie.
Nawaza nimfuate huyo mpenzi wake.
Aniachie awe wangu mie.
Habari gani wa Tanzania, kwa majina naitwa Ngoswe Khan, na sisi kama ZUMBA Nation Film tuliwaletea kazi nzuri sana iliyotamba hapa mjini, inaitwa Kafara ya Damu, story ambayo ilikuwa na vitu vya kusisimua mule ndani, vitu vya kutisha. Lakini pia tulipomaliza hii kazi tunakuja kuwaletea kazi nzuri zaidi zaidi ya ile iliyopita, na kazi yetu itakuwa inaitwa Wachawi wa Kijiji. Wachawi wa Kijiji ni story ambayo itasisimua, itakuwa na vitu vingi ambavyo watu watapenda, na bila shaka hii kazi itakuwa nzuri. Tunatarajia kuitoa kati ya wiki hizi mbili au tatu zinazofuata, lakini pia tunapenda kuwaomba pia msisahau kusubscribe, kulike na kushare hizi video kwa ajili ya kutusupport sisi kama Tanzania wenzenu. Na asanteni sana.
Meseji akaona namsumbua, mimi nampenda ila yeye anipendi, eti napaka kwao nikapeleka barua, ila mwenzangu anadhani.
Yo, what's up, my man? So we're Rick Green Mbezi, Tanzania. Yeah, uko na Zumba mwenyewe, Zumba Mnyamwezi. Au sio bana? Tukizungumzia kazi basi tunaingia kwenye kazi mpya. Kwenye Kafara ya Damu, sasa tunaingia kwenye Kijiji cha Wachawi. Bwana, ni kazi bomba kinoma. Tunawakaribisha wote mafansi wetu ambao mnazidi kutufuatilia, ambao mmetufuatilia kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, tunaweza kwenda kutamatisha. Japokuwa hiyo hapo itaendelea, itakuwa na mwendelezo pale tutakapoanza tena mwezi wa ngapi, nadhani tunaingia kwenye Kafara ya Damu, au sio? Sasa hivi tunaingia kwenye Kijiji cha Wachawi. Tunahitaji support zenu, tunahitaji mambo mengi kutoka kwenu, kwa sababu sisi bila nyie sisi sio kitu, au sio bwana? Tunawategemea sana mafansi wetu ambao mnatufuatilia kila siku baada ya siku. Tunasema asante kwa wote ambao mnazidi kutufanya sisi tuendelee kutamba town. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Ya kweli.